Asifiwe wapendwa, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako wakati huu na saa hii ambao watoto wako umetukusanya kwa ajili ya kusikia ujumbe wako wa siku ya leo. Nasi tunatambua uwepo wako kwa sababu Bwana uko katikati yetu, ukiutuhudumia kila nafsi inayosikia wakati huu. Ututengeneze, utuwezeshe, utufinyange kwa upya. Mahali ambapo tumekata tamaa, Mungu katuinue kwa upya. Ninaomba Bwana Yesu uwe pamoja na sisi hata kwa ajili ya kipindi hiki ambayo tunatamani kusikia ujumbe wa siku ya leo. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Ezekieli 38 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pia pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa na mwenzie. Mstari wa 8, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema MUNGU HUFUFUA YALIYOKUFA. MUNGU HUFUFUA YALIYOKUFA. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kwa habari ya nabii Ezekieli na kichwa kinasema MUNGU HUFUFUA YALIYOKUFA. Sijajua wewe yamekufa mambo gani, ni vitu gani ambavyo vimekufa. Tunaona nabii Ezekieli aliona katika maono, Mungu akamwambia aende kwenye bonde ambalo ilijaa mifupa. Tena ilikuwa ni mikavu. Wenyewe mnajua jinsi mifupa ikiwa imekauka, hata ingekuwa ya wanyama ilikauka ikawa mikavu. Lakini tunaona kwamba vile Mungu alivyomuongoza Ezekieli katika bonde lile. Kumbuka bonde lilikuwa ni kubwa sana na mifupa ilijaa. Kumbuka mifupa ilitawanyika. Hatujui mfupa wa mguu huu ulikaa wapi, maeneo gani. Lakini Mungu anamtuma katika bonde hilo, akamwambia Ezekieli, tazama hiyo mifupa. Na akamwambia kwamba utaitamkia na nyama zitarudi kwenye mifupa na mishipa, na baadaye atakuwa ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Ezekieli vile alivyoagizwa, vile alivyoongozwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma hii Ezekieli 37 mstari wa kwanza na wa 8 na ukiendelea mbele kule, unaona kwamba ile mifupa ikasogeleana Baadaye ikafanyika kuwa watu. Ni mifupa gani ndugu yangu imekaa kwa muda mrefu imekauka, kana kwamba hata ukiwasha kiberiti inawaka? Sijajua wewe ni mfupa gani ambao unakusumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kigumu ambacho wewe umekikatia tamaa kwa miaka mingi, wewe unakijua, lakini leo Mungu anatuagiza ya kwamba hata ingekuwa jambo gumu kiasi gani, kwake Mungu inawezekana. Mungu ananituma kama nabii ya kwamba niwaambie ni mambo gani ambayo yanawazonga kwa muda mrefu ambayo mmeyakatia tamaa. Leo yanaenda kuwezekana kwa sababu Mungu amenituma na anatuahidi kwamba atakwenda kufanya lile ambalo limeshindikanika kwako, leo inakwenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza inasema hivi, Mungu ni Mungu wa uzima. Yeye ni uzima, si mauti. Mungu wetu ni Mungu wa uzima. Yeye Mungu anapenda kila mtu awe na uzima. Hapendi mifupa, hapendi waliokata tamaa, hapendi wanaorudi nyuma. Wapo ambao wamevunjika mioyo, wamefanya mambo mengi kwa muda mrefu hawakufanikiwa. Wameyakatia tamaa. Huenda ni gonjwa la muda mrefu ambapo yamkini umetamkiwa hata na madaktari kwamba haitawezekana, umezunguka huko na huko, lakini Mungu leo anatuambia kwamba hata ingekuwa ni mfupa, ni jambo gani gumu ambalo limeshindikanika kwa wanadamu, kwake yeye inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifupa iliyokuwa mikavu sana ikawa hai tena. Kumbuka ile mifupa iliyokuwa mikavu imekaa muda mrefu, miaka mingi, lakini inakwenda kuwa hai. Wanakwenda kusimama watu, wanakwenda kufanyika kuwa hai. Hata leo wewe yamkini wamekutamkia maneno magumu juu yako, hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Leo Mungu anakutamkia kwamba hilo jambo ambalo umelikatia tamaa leo linaenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokufa kwa mwanadamu kwa Mungu ki hai. Kilichoshindikanika kwa wanadamu kwa Mungu inawezekana kabisa. Sijui biashara yako yamkini umefanya mara nyingi hukufanikiwa. Sijui watoto wako wamekusumbua kwa muda mrefu, lakini leo inawezekana watoto wako wakawa na tabia nzuri, watoto wako wakaenda kusimama wakafanyika kuwa na sifa nzuri. Yamkini wamekunenea mengi juu ya familia yako. Yamkini wamenena mengi juu ya mtoto wako ya kwamba ameshindikanika na wewe mwenyewe ukakata tamaa. Leo inakwenda kuwezekana. Mungu anakwenda kugeuza tabia za mtoto wako. Atakwenda kuwa mtoto mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye maisha mazuri, na atakwenda kuwa shuhuda. Wengi watashangaa kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona Mungu amefeli, sijawahi ona Mungu ameshindwa. Ni mambo mengi ambayo mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, Mungu akifanya mambo makubwa ambayo yameshindikanika kwa wanadamu, yeye Mungu anafanya. Hata hilo ulionalo ambalo umelikatia tamaa kwa muda mrefu, Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Yesu ana mamlaka juu ya mauti. Kumbuka Yesu ana mamlaka juu ya mauti. Ni kitu gani ambacho unaona wewe kimekufa kwako? Kumbuka Lazaro alilala kaburini siku 4. Yesu alipotokea pale walimlilia Yesu akasema, laiti Yesu ungelikuwepo kwa sababu Lazaro alikuwa rafiki yako, hangekufa. Kumbuka Yesu alisema nini? Yesu alisema Lazaro amelala. Hata wewe hayo mambo hayajafa. Mambo yako yako hai, biashara yako ipo hai, ndoa yako ipo hai, watoto wako wako hai, uchumi wako uko hai. Yesu akasema Lazaro hajafa, Lazaro amelala. Kumbuka hata mambo yako yapo hai, hayajafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaenda kufufua mambo yako. Mungu anakwenda kufufua ndoa yako. Mungu anakwenda kufufua ujana wako ambao umeshindikanika kwa wanadamu. Mungu anakwenda kufufua uzee wako, utakwenda kufanyika uhai, utaenda kufanyika una afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umekaa muda mrefu hata hospitalini, ndugu zako wamekutenga, wamekuacha kwa sababu yamkini wamekutamkia maneno magumu juu ya gonjwa hilo ya kwamba hautapona, usubiri mauti. Leo unaenda kufufuliwa katika ugonjwa wako, utakwenda kupokea uponyaji mahali popote pale unaposikia. Kumbuka chochote kile ambacho unaona wewe kimekufa kinaenda leo kufufuliwa. Yesu anatuahidi ya kwamba Lazaro amelala hajafa. Alipofika pale kaburini, Yesu akasema liondoeni jiwe, akamwita Lazaro, Lazaro Tunaona kwamba Lazaro aliamka. Leo Yesu anaita hitaji lako hilo, lile ambalo umelikatia tamaa, leo Yesu anaita uhai. Anatamka uzima kwako, anatamka uzima kwa ndugu zako, anatamka uzima kwa watoto wako, anatamka uzima kwa majirani zako, anatamka uzima kwenye biashara zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamka afya njema kwako, anatamka afya njema kwa ndugu zako ambao wako mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kilichokufa, hakuna huduma iliyokufa, hakuna afya iliyokufa, hakuna ndoa iliyokufa. Tunatangaza uzima siku ya leo kwa sababu Yesu anatuahidi ya kwamba hakuna kilichoshindikanika, hakuna kilichokufa, vyote vihai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, ufufuo huja baada ya imani. Kumbuka, inatakiwa uamini mtu wa Mungu. Unaposikia neno la Mungu hili, wewe ambao umepata kibali, ni wakati ambao wa kupona sasa. Wewe anza kuamini ya kwamba kile ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu, leo unakwenda kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao umepata kibali cha kusikia hili neno, ni wakati wako ambao Mungu anataka utazame, uchunguze kwenye maisha yako, uchunguze kile ambacho wewe kinakusumbua, ambacho umeomba kwa muda mrefu, umeomba kwa miaka mingi, umekata tamaa. Leo kinaenda kufufuliwa. Anza kutanguliza imani na muujiza unafata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Warumi 4 mstari wa 17, Mungu huwapa uhai wafu na kuyaita yasiyokuwapo kuna kwamba yamekuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo huanza kwa kuamini, kutamka, kushukuru kabla hujaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kushukuru, anza kuamini ya kwamba vile ambavyo umepata kibali kusikia neno la Mungu hili, vile ambavyo umepata kibali kusikia ujumbe wa siku ya leo, anza kuamini sasa. Ni wakati wako ambao Mungu anataka uanze kuamini, uanze kutamka, uanze kumshukuru Mungu, kwa sababu ni muda ambao Mungu umekubalika kwako, umepata hata kibali cha kusikia neno, mambo yako yanakwenda kutokezea, mambo yako yanakwenda kupata afya njema kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, kwa nini mambo hufa? Unajua kwa nini mambo hufa? Yanakufa mambo kwa sababu tunakuwa na hofu, tunakuwa na dhambi, tunakata tamaa. Yamkini unasikia maneno mengi ambayo yanakukatisha tamaa, unakata tamaa, na ndio maana mambo yetu yanakufa. Lakini ukiamini ya kwamba hakuna jambo lisiwezekana kwake Mungu, yote yanakwenda kufufuliwa. Mifupa iliyokaa muda mrefu ikaenda kufanyika kuwa majitu. Mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu sana, kana kwamba hata ungewasha moto ingewaka, ilienda kufufuliwa wakawa watu. Hata leo sijajua we una mambo mangapi, una mambo gani magumu ambayo yamekutesa kwa miaka mingi, leo yanakwenda kufufuliwa katika jina la Yesu. Mungu akusaidie wewe baba, Mungu akusaidie wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, watu wote mliyepata kibali kusikia ujumbe huu, Mungu awasaidie katika uchumi wenu, Mungu awasaidie katika ndoa zenu, Mungu awasaidie kwenye familia zenu, Mungu awasaidie katika mambo yote ambayo unayafanya, uliyoyakatia tamaa. Amini siku ya leo unapokea ukitanguliza imani, hakuna jambo lisilowezekana kwake. Yale ambayo yameshindikanika kwa wanadamu, kwake Mungu inawezekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atafufua ndoa zilizokufa kwa muda mrefu. Yamkini mke wako alikukimbia au mume wako alikukimbia, leo ndoa inakwenda kupona. Mungu anakwenda kurejesha ndoa kuwa mpya. Yamkini mchumba alikukataa kutokana na mazingira yako, labda maisha yako magumu. Leo Mungu atakwenda kurejesha mchumba wako ambaye Mungu amekusudia. Yamkini hata marafiki walikutenga kwa sababu tu ya maisha yako, labda ya umaskini wako. Leo Mungu anakwenda kurejesha. Wewe uliyekata tamaa kama wewe ni maskini, leo utakwenda kupokea utajiri wa uzima, ndipo utafata utajiri wa mwili, kwa sababu hapa kitu ambacho tunajifunza ni kwamba tunaanza kuamini kwamba Ndipo haya yote yanafata. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatangaza kwa jina la Yesu kwamba hakuna huduma iliyokufa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, afya yako iliyozorola haipo tena, unakwenda kupata afya njema, hakuna ugonjwa sugu. Ninatangaza hivyo kwa jina la Yesu. Imani ambaye inafifia kuanzia leo inakwenda kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyefufua, aliyefanya mifupa ikawa watu tena, katika jina la Yesu. Mungu akusaidie leo, mambo yako yanakwenda kufufuliwa. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kibali siku ya leo. Unatujua vema Bwana, unayajua maisha yetu, unamjua hata huyu msikilizaji aliyepata kibali kusikia neno hili. Kama Mungu ulivyozungumza na nabii Ezekieli ulipomwongoza akaenda katika bonde lile la mifupa, ukasema Ezekieli, tazama hii mifupa imekauka sana, ni mikavu sana. Ukiitamkia neno, tukaona kwamba Ezekieli alitii, alipoitamkia ile mifupa ikafanyika kuwa hai. Hata leo sisi tumesikia hili neno, yamkini Mungu tuna mambo mengi, unawajua wote ambao wamepata kibali kusikia neno hili. Bwana, unajua maisha yao, unamjua kila mmoja wetu. Kupitia hili neno mambo yetu yanakwenda kufufuliwa. Kama ulivyosema Lazaro hajafa amelala, ndivyo hata leo sisi tunatangaza ya kwamba mambo yote yaliyokufa yanakwenda kufufuliwa. Kama Yesu ulivyofufuka siku ya tatu, ndivyo tunavyoenda kufufuliwa. Tunakwenda kufufuliwa mambo yote yaliyokufa kuanzia leo, katika damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu akubarikiwe uliyepata kibali, ubarikiwe sana na familia yako, ubarikiwe na ndugu zako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tutakutana wakati mwingine. Ubarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.